Ya ushindi.
Siri ya ushindi nadhani kama ni efficacité. Efficacité ni kusema kama ukapata fasi inafaa uitumie, na ile tulipata fasi moja kipindi ya kwanza tukaitumia, na wakati tulikuwa tulishaingiza ile goli tunapata fasi ingine tatu ya kumaliza kabisa, ya kumaliza tunashindwa. Sasa wakati tunashindwa ile fasi tatu inatupatia matatizo si wenyewe. Coach mwenyewe anasema hapa kipindi ya kwanza walikuwa wazito, walikuwa nani? No, kipindi ya kwanza walikuwa wazito, si ndio tulikuwa wazito. Sababu gani? Sababu tunacheza Musoma mpaka leo hakuna mchezaji wangu mmoja aligusa mpira bila kuingia uwanjani hapa warm up ndio kugusa mpira. Mlishakaona duniani timu icheze siku tatu ya ine acheze mechi bila kufanya mazoezi? Haikwake, haikwake. Mwili iko ni nani? Iko ile wanaita nani, physiologie. Physiologie ni nini? Ni ile inatembeza damu, inatembeza mishipa, ina nini. Kama unacheza mechi, kama ufanye mazoezi ya kutoa acide, hauwezi cheza mechi. Leo mimi nafurahi sababu nalikuwa najua kama tutapata problem kubwa sana ya mchezo wa leo kufatana na gisi tulisafiri tarehe 11 mpaka leo hatukugusa mpira. Kufatana na mambo ya mingi mingi. Tunafika Mwanza saa 12, tulipasha kamata ndege saa 1, wanatuambia ndege yenu haiwezi enda hivi, inatoka hivi, kuna waziri mkuu anafika. Me ila ndege ile waliwabadilisha kuwatia kundege ya saa 6. Mchezaji alicheza mechi, anaondoka kule, anafaa kilometre saa 4, anakuwa aeroport, anaikala tena saa 8 aeroport, saa 8 ndege inafika saa 8, inaondoka inafika Dar es Salaam saa 10, mchezaji alale usingizi, anafika nyumbani kwake saa 11, saa 12. Okay, kesho yake ule mchezaji atakuwa je? Haiwezekani, haiwezekani. Donc kama tunafunga leo, mimi na waongera, ongera, mnasema wanaongera, congratulations wale wachezaji wangu. Wanafanya nani kazi mwa mzuri, wanajitolea, me mwili yao leo haikuwa mwili ya kucheza mpira. Haikuwa mwili ya kucheza mpira. Na nadhani kama hii pointi tatu tunapata ni pointi ya roho, wanapigana me na gesi nawaambia kila mara, unaona tuko na ile ma contre attaque ile. Contre attaque wakati wanakushambulia sana, Makambo, Ajibu, Paolo, ile contre attaque ile matimu kubwa kama wanakushambulia vile, wanakupa fasi, wanakupatia chakula munani msahani mzuri kula. Sasa kama uko unaharibisha ile inakuwa problem. Tungefanya difference tokea kipindi ya kwanza.
Coach,
Maswali kwa kocha.
na maswali mawili. Kwanza hongera kwa ushindi na umerejea katika nafasi ya kwanza katika ligi kuu. Je, hii inatoa
Fasi ya kwanza ile mishi angalia tagi.
hauiangalii hasa umejitoa katika mbio za ubingwa?
Unasema
Umejitoa katika mbio za ubingwa.
siangalie juu nani mimi tokea mwezi wa 4 wakati Simba anamaliza kucheza na TP Mazembe. Unasikia? Wakati mechi ilishamalizika ile. Wakati unasoma nani inafaa usahabu fasi ya kwanza. Naliwaambia ku TFF nalikula waliniita kule nikawaambia muniambie duniani timu gani na machi 15 wengine wanabakia na machi 7 8. Haikwake. Paka ukesha onesha tu ile mpango ulishafanyika. Mpango ulishafanyika. Fasi ya kwanza tunakuwa fasi ya kwanza leo. Tuko na pointi ngapi?
83.
Ngapi?
83.
Wao wiko na ngapi?
2.
Wao wanabakia na mechi ngapi? Sisi tunabakia na ngapi?
2.
Mlishapata jibu.
Lakini pia leo nilikuwa na maswali mawili.
Referee, mnaona tena mambo anafanya. Mbele ya nani ya president wa TFF alikuwa pale, nasikia wananiambia alikuwa mechi. Referee anafanya vitu hivi. Hiyo vitu ya ovyo sana. Ulisema?
Lakini pia leo umeweza kuwachezesha wachezaji wako wawili ambao wamezoea kucheza katika nafasi moja, namzungumza Juma Abduli pamoja na Paul Godfrey.
Ndiyo.
Ya ilikuwaje kiufupi?
Bo, kifundi ilikuwa je? Tunaamuka asubuhi breakfast. Wakati tunaenda breakfast, nani anatapika? Ngassa. Ngassa anatapika, anamuita doctor. Doctor anaenda kuchumba Ngassa, anaangalia anatapika. Doctor anakuja ananiambia coach, Ngassa haiwezekani, hawezi cheza. Bo, nikaangalia pembeni na alikuwa na Ajibu, anaweza cheza pembeni, pembeni na alikuwa na Kaseke, anaweza cheza pembeni. Jafari anaweza cheza pembeni.
Nikaona kama bon, ule mtoto Paulo nani naweza kumtia mbele, Juma Abdul nimtie nyuma. Njoo nikasema basi Paulo nimtie mbele juu ya mbio. Juu ya mbio, juu najua hii matimu tunacheza nayo mingi. Mkajiuliza sababu gani tunacheza Azam apate mafasi mingi hivi, tunacheza Simba apate fasi mingi, unacheza na hii matimu ingine yote inapata mafasi, ma contre attaque inapata sababu gani? Unasikia? John nikasema ule gisi wa ile matimu mingi na kuyaka tu kutushambulia hivyo ovyo ovyo. Donc nifanye nimtie Paulo na ile mbio yake anaweza kutusaidia kule mbele. Wakati wanapanda wakapoteza mpira, piga mbonga kwa moja nyuma ya defense, Paulo akaingia, anaweza fanya difference. Mais problème c'est que Paulo akasumbua, awaze vizuri, anaingia nyuma, aombe vizuri. Na Juma Abdul gisi acheze mara mingi, ifaa acheze miniti 30. 60, 60, makumi sita, 60. Donc saa miniti 60 ilienea, ule kocha akaingiza ule namba 20, 22, ule wa mkulu wa shoto ule. Iko na mbio, iko na mbio sana. Nikaona sasa vile anamuingiza ule sababu Juma Abdul atachoka, afai difference. Na mimi nikamtosha Juma, nikamtia Paulo mwenyewe iko na mbio saa yeye.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.